Peter Msechu ameamua kuwajibu TID pamoja na Q-chila kutokana na kile ambacho walikizungumza kwenye interview ambayo waliifanya hapa SnS wakihojiwa na Sky. Na kwenye hii interview kuna hiki kitu ambacho TID alikiongea kuhusu masuala ya nyimbo za maombolezo na namna ambavyo Peter Msechu yuko na haraka sana ya kuandika nyimbo za misiba inavyotokea tu msiba umetangazwa.
Ulichokiongea nimeki experience hivi karibuni kwenye msiba wa mzee wetu Mzee Mwinyi. So unajua kuna zile nyimbo za maombolezo zilikuwa zinachezwa. So unajua kuna zile za zamani mlizozifanya wewe,
GK.
nenda mpenzi tunakukumba, one of the best choruses mzee.
Tunakukumbuka.
Nikawa nasema we don't do this anymore. Yani nyimbo za siku hizi za maombolezo zikoje? Yani haziko ziko pale.
Mtu kafa asubuhi, mtu saa 6 Peter Msechu kaandika wimbo.
Ngoja ngoja ngoja,
Yaani Peter Msechu, subiri, Peter Msechu anasubiri ufe tu akuandikie wimbo. Sasa hivi hapo simuona hii mic labda kidogo, umejigonga bana, umezimika. Saa 8, saa 12 jioni Peter Msechu, Chila amekufa, Mungu Chila aende, aende, Chila aende.
kitu taja tunawapa promotion sana. Ngoja ngoja
Kitambi kikubwa, anapokea sadaka nyingi, anatudhulumu. Get out of here.
ngoja nikwambie kitu kimoja Sky.
Yeah.
Sio kama sisi hawa viongozi hatuna emotion nao au sio uongozi wetu au hatukupendezwa na uongozi wao au hatukupita kwenye kati zao kuanzia Nyerere, Mwinyi na nana, kila mtu ana mazuri yake. Na siku ya mwisho mabaya yote ya Q-Chief yanabadilika kuwa mema. Baadaye ndio utaongea chini chini, noma huyo nitakwambia, lakini kwa pale na kwa malaika. Sasa hata mimi nashangaaga mtu kafa saa 6, saa 5 kasoro ushatunga nyimbo.
Saa 12 jioni.
Ina maana hata information umeanza kupewa kabla yetu sisi.
Tumejua nakufa saa ngapi.
Yaani wewe mtu umekufa saa 6, saa 4 kasoro mtu kashatunga nyimbo. Yaani wewe bado hujakufa vizuri, mtu kashatunga nyimbo.
Ile yote tu kujipendekeza yani.
Umeona? Alafu sasa ukishaimba nyimbo, yani unakwenda si mtu kafa, unachukua mpunga kwenye ule msiba.
Kujiweka.
Msiba sio sehemu ya mpunga, umeelewa kusema?
Msemo ya kutoa na yeah.
Kwa hiyo unakuta kwamba hata wakipiga zile nyimbo zao, hata akifa artist au akifa kiongozi au mtu wa kawaida, bado inapigwa. Alazwe pema peponi kamanda.
Yeah.
Kwa sababu mwamba wakati anaimba hakuwa
He was for real.
Alikuwa na feeling, yeah.
anamlenga kwamba ima atakufa, ngoja nimpigie ili du.
Kaumia kweli.
Dude.
Kwa hiyo unakuta it's not a lie.
It's not a lie.
Yeah.
Kwa hiyo sisi Matop kafa eti naanza kabisa ni saa 6 tu wanao wanakuambia bwana, mimi nakaa kwenye vesi ya kwanza na vesi yake. Mwanangu ulipiga zeze, zeze tukaruka sana. Mtu yule ambaye alikuwa na comment kabisa kwamba Kipara tuna act sana.
It's too much acting.
Yeah.
Alafu
Ndio maana sisi hata hii project yetu mpya, we didn't want to go out from our originality. We didn't want to step out from the truth. We just wanted to be natural, but a lot of creativities and a little bit of new us and somebody else who they don't know. Not to confuse people. Kwa hiyo ukijitengeneza sana, babu yangu aliniambia, na kulikuwa nasubiri chanuo siku moja. Wewe mbona kipindi hiko nina nywele sasa hivi naona shida na nini?
hii ni style au ni nini?
Hivi top ni viwanja
Au siguse kipara very expensive.
Viwanja.
hivi, ni viwanja vya hiki kimoja kile cha Zanzibar kipya.
Jamani, stand nyingine.
Ya main stadium. Alafu pia ni ulemavu. Ndio maana kule Mbeya ukionekana na kipara nasikia unapiga jembe moja.
Say.
Sasa Msechu amechukua kipande hicho cha hii interview na kuweka kwenye peji yake ya Instagram, alafu ameandika, anyways, sina la kusema ila nimefurahi tu kuona kaka zangu wawili walionitangulia kwenye muziki na tasnia kiujumla wananizungumzia. Kwangu ni baraka na heshima. Asanteni sana TID na Q-Chief. So unaelewa obviously kwa hiki ambacho amekiongea hapa TID, Peter Msechu huwezi kufikiria kama amekipenda, au sio? Ingawa tu hawezi kuonyesha hapa kwamba anaumia na nini, lakini deep down unajua kwamba ameandika haya maelezo kwa sababu hana tena la kusema, ila ukiangalia kauli yake imekaa katika namna ambayo labda hajajisikia vizuri. Unakumbuka hii sio mara ya kwanza. Nakumbuka kuna kipindi umetokea tu msiba nadhani hivi karibuni wa mashambulizi mengi sana, watu wakawa wanapost pia. Yaani msiba ulivyotokea tu, watu wengi Instagram wakaanza kuposti picha za Peter Msechu wakiamini kwamba jamaa ndo muda wake wa kuandika wimbo sasa. Na baadaye jamaa aliojiwa Klaus akasema sijapendezwa na hicho kitu, watu wanafikiri labda mimi napata pesa kwenye hizi nyimbo ambazo naandika, ila tu ni mapenzi yangu mwenyewe, especially viongozi labda ikitokea wamefariki na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo ndio hivyo, kwenye comments hapo watu wengi pia wapo ambao wanamkejeli na wengine ambao wanamwandikia comments ambazo ni very positive. Niambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.